Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV, sauti ya Waislamu. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yako pendwa. Leo nikiripotia kutoka Kawe Ukwamani, ambapo wazazi wameaswa kuwalea watoto wao katika misingi ya dini ya Kiislamu. Hayo yameelezwa katika mahafali ya tatu ya wanafunzi wanaohitimu mafunzo ya kimalezi yanayofanyika katika kituo cha malezi cha Kawe Islamic Center chini ya usimamizi wa Umoja wa Walimu wa Madrasa Kawe.
Na kwa mzazi kujichumia thawabu, lakini pia kumwandaa mtoto wake kuwa katika usahihi, yani kimaadili, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyopenda katika Uislamu. Lakini pia hatuna budi kujua maana ya malezi. Malezi maana yake ni kumshepu mtoto na kumlea au kumtengeneza mtu awe katika njia ambayo kwamba wewe unaitaka.
Madrasa hii na huu msikiti wetu unatoa maadili mazuri sana. Kama una mtoto wako unaweza kumleta hapa, anapata maadili mazuri, masomo mazuri, na vile vile anapata hadithi nzuri anazoweza kuzitunza kichwani na maadili mazuri sana.
Nao wazazi na wanafunzi ambao wamenufaika na mafunzo hayo hawakuwa nyuma katika kuelezea mafanikio waliyopata kituoni hapo.
Majina naitwa Abdul Karim Hassan bin Rajab, ni amiri wa wahitimu katika programu hii ya malezi ya mwaka 2020-2021. Na programu hii ya malezi ilianza tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2020 na imemalizika rasmi leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021. Katika kipindi hiki tumepata mafunzo mengi sana. Kwa mfano watu wengi walikuja na akhlaki ambazo haziridhishi, lakini katika kipindi hiki cha miezi mitatu kupitia programu mbalimbali za kimalezi watu wamejifunza tabia nzuri, halikadhalika wamejifunza na ujuzi mwingineo, kama vile watu wengine walikuwa hawana public speaking skills wamejifunza hapa na vitu vingine vingi. Halikadhalika tumejifunza Qur'ani na masomo mengine ya secular. Programu hii kwa kweli ni ya muhimu na ina uhitaji mkubwa kwa vijana wengi katika rika hili letu wahitimu wa kidato cha 4. Kwa hivyo basi nilikuwa nawaomba wazazi wa miaka inayofuatia mwaka wa 2021 wawalete watoto wao kwa wingi, kwa sababu matunda yanayopatikana kutokana na programu hii ni makubwa na yana faida kubwa kwa jamii, kwa Waislamu na jamii nzima kwa ujumla, na nafasi zilizokuwepo ni chache. Kwa hiyo ningewaomba wafanye hima kuwaleta watoto wao kwa wakati na ili wapate haya tuliyopata. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Abdallah Juma Abdi, natokea Lushoto katika mkoa wa Tanga. Nimefika katika programu ya malezi toka tarehe 26 mwezi wa 12 wakati programu inafunguliwa. Katika programu hii namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa, nimepata baadhi ya mafanikio. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kama kuhifadhi hadithi, kusoma aya za Qur'ani na mengineyo.
Ili kuonesha mojawapo ya masomo ambayo tumeyasoma ni hadithi. Kwa hiyo nitamuuliza maswali katika zile hadithi ambazo tumezisoma aweze kunijibu kwa kuhifadhi. Swali la kwanza, naomba nisomee hadithi namba 5.
Alhadithu alkhamis, hadithi namba 5. An ummi almu'minina, kutoka kwa mama waumini Ummi Abdillah, mama wa Abdillahi Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min, mwenye kuzusha katika jambo letu hili ambalo kwamba litokana na jambo letu hili, fa huwa raddu, jambo hilo hurudishwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi Bukhari na Muslim. Wa fi riwayat Muslim, na katika mapokezi ya Muslim, man amila amala laysa alayhi amruna, mwenye kufanya vitendo ambavyo si katika dini yetu hii, fa huwa raddu, vitendo hivyo hurudishwa.
Na baada ya kusoma hadithi ya 5, naomba nisomee hadithi ya 10.
An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa baba Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, inna Allah ta'ala tayyibun, Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume kwa vile alivyoamrisha, ameamrisha waumini kwa vile alivyoamrisha mitume. Faqala ta'ala, pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhar rusul, enyi mitume, kulu min tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri, wa amalu saliha, na tendeni matendo mazuri. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, kulu min tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri, ma razaqnakum, ambavyo kwamba tumekuruzukuni. Thumma dhakara rajul, kisha akamtaja mtu, yutilu safar, akirefusha safari, ash'ad, amechafuka, akbar, ana mavumbi, yamudu yadaihi ila samaa, akinyanyua mikono yake mbinguni, ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola ewe Mola. Wa mat'amuhu haramu, na chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni haramu, wa malbasuhu haramun, na mavazi yake ni haramu, wa ghudhiya bil haram, na anashiba kwa haramu. Fa anna yustajab la, vipi mtu huyu atajibiwa dua yake? Rawahu Muslim, amepokea hadithi hii Muslim.
Hebu tuambie kwa hadithi zote hizo amepatia kwa kiasi gani?
Hadithi zote amezisoma sahihi kuanzia tafsiri na matini yake, kwamba neno kwa neno nimeangalia na nimehakikisha kwamba hadithi zote alizozisoma ni sahihi.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Rukaya Suleimani Bakari, nimetokea Mlandizi, nimekuja katika kambi hii kujifunza malezi au kujifunza juu ya dini yangu, nijue zaidi dini yangu. Toka nimefika hapa nimejifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza nilichojifunza ni jinsi ya kuishi na watu, jinsi Uislamu unavyotaka na nini nifanye ili niwe katika njia sahihi. Mimi kama binti ya kike, changamoto nilizokuwa nakutana nazo za masomo ni kutohifadhi kwa haraka. Yaani nachelewa kuhifadhi kwa changamoto yangu mimi. Pia changamoto nyingine tulizokuwa tunakutana nazo hapa ni juu ya kuongea boys na girls, maana tulikuwa haturuhusiwi. Kwa hiyo changamoto, mimi kama mwanafunzi nimesoma shule ya kawaida, kwa hiyo yale mazingira ya kufanya kwamba nisiongee na boys nilikuwa sijayazoea. Kwa hiyo ile tulivyokatazwa nilipata changamoto kidogo ili kufikia lile lengo alilotuelekeza ustazi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aisha Mwiga, natokea Walimaua, Dar es Salaam. Mimi ni mzazi wa Fatuma Hamisi Madata ambaye alisoma hapa mwaka jana, alihudhuria haya mafunzo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, jinsi alivyokuja na alivyorudi tofauti. Alijifunza vitu vingi, alikuwa na uvivu wa kuamka asubuhi kuswali, lakini alipohudhuria mafunzo haya anainuka kwa wakati, anaswali, anasoma Qurani, anasoma hadithi na pia anaendesha darasa duara nyumbani kutuelekeza sisi wazazi wake na kutuelimisha mambo mbalimbali ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu, lakini yeye ameyapata katika kituo hichi. Kwa kweli tunamshukuru na tunawashukuru waliobuni njia hii kuanzisha swala kama hili la kuwafundisha watoto wetu maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, uongozi wa kituo hicho walikuwa na haya kusema.
Toa wito kwa wazazi. Programu yetu hii ni ya wahitimu kidato cha nne, na kwa mwaka manake wanakuwa ni wanahitimu mara moja. Kwa hiyo programu inakuwa ni kwa mwaka mara moja. Kwa hivyo mwaka huu 2021 kwenda 2022 tunapokea, na kituo chetu hakijakuwa na matawi bado, labda fomu zile Dodoma, Morogoro, wapi, bado fomu zinapatikana Kawe, lakini kwa yule ambaye yuko mbali kidogo tunamtumia tu kwa njia ya WhatsApp fomu zetu. Nitaje namba yangu ambayo inaweza ikapatikana kwa WhatsApp kwa haraka ni 0673 49 79 70, 0673 49 79 70. Ukihitaji fomu tunatoa, pengine una kijana sasa hivi unataka kuwahi nafasi. Kituo chetu ni kidogo na tuna nafasi pia ni chache. Kwa hivyo ni wale watakaowahi na watakaokuwa kufuata masharti yale ndio ambao tutaweza kuwapokea. Lakini nichukue pia fursa hii, changamoto bado zipo vile vile ambazo hazijaondoka kwa kiasi kikubwa, ikiwemo tunahitaji kompyuta takriban 10 za desktop, tunahitaji pia na PC laptop moja na tukipata na modem kwa ajili ya mambo ya internet.
Lakini cherehani tunahitaji pia 10 na vitambaa kwa ajili ya kujifunza mapambo, yaani upambaji. Kwa hivyo nitoe wito huu kwa popote pale ulipo ndugu mtazamaji, limekugusa hili basi ima unatafuta kwenye simu au unaweza kufika kwenye kituo chetu, kipo Kawe katika kituo cha mafuta cha Oilcom, nyuma yake, nyuma ya Oilcom kuna msikiti pale kwa Masjid Istiqama. Basi walau unaweza kufika pale ukaangalia mazingira, pengine na wewe unaweza ukachangia kitu katika kuboresha mazingira yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vijana baada ya kukaa miezi mitatu wamejifunza mambo mengi na ufanisi ni mkubwa, umeleta tija kubwa katika masomo ambayo wamekuwa wamejifunza ni Qur'ani, hadithi. Qur'ani ni juzu amma na hadithi ni 40 Nawawi. Pamoja na hayo masomo ya ziada, wamejifunza cherehani, wamejifunza kompyuta, wamejifunza kupamba, lakini pia sio kazi ndogo kuhifadhi hadithi 40. Labda siri ambayo iko ndani ya mafanikio haya ni kwamba ni ishu ya ratiba, maana kwamba vijana wetu wako kambi, yaani ni kambi kweli, maana kwamba muda wa masaa 24 vijana wanakuwa katika program. Hakuna muda wa kucheza, hakuna muda wa kufanya jambo ambalo tofauti, yaani muda wote, wakati wote ratiba iko tight kiasi kwamba sasa kijana anakuwa ana concentrate kwenye yale mambo ambayo yanatakiwa yafanye.
Naye mgeni rasmi Ustadh Sadala kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro aliwaasa wazazi na wanafunzi mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwaasa kujiunga na chuo hicho cha MUM kwa ajili ya ngazi mbalimbali za kitaaluma.
Maendeleo yoyote yale tunayoyaona kwa maana ya nyanja mbalimbali, iwe ya kiuchumi, iwe ya kitaaluma, iwe ya kisiasa na maendeleo mengine, yanatokana na msingi mkubwa wa programs. Kwa hiyo hizi programs tunazozifanya zina nguvu kubwa sana, na nguvu ya hizi program haitokani na idadi au uchache wa watu wenyewe. Nguvu ya hizi program inatokana na ile tija inayopatikana katika program hizi. Sasa sisi tupo bado chini sana, ndio tumeanza. Tulianza mwaka 2018, hatimaye pia mwaka huu tumekuwa na miezi mingi kidogo, miezi mitatu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinijalia wasa nami pia nikafika katika kushiriki katika programu hii. Lakini matunda yanayopatikana pamoja na mafunzo katika programu hii ni vitu ambavyo lau watu wengi wangejua, wazazi wengi wangejua yaliyopo katika programu hii, maana yake wangewaleta vijana wao katika programu hii kwa wingi, kwa sababu jamii ile tunayotoka yapo mambo mengi ya hovyo yanayofanyika. Kwa lugha nyingine, zipo program za hovyo zinafanyika huko mitaani. Utaona vijana hali walionayo, na kuona tu hali walionayo, maanake inakupa picha hali ya baadaye ya jamii itakuwaje, kwa sababu hawa vijana baadaye ndio watakuja kuwa viongozi wetu wa kutuongoza. Watu wamefundisha kompyuta watu wamefundisha Qur'an na vinginevyo. Maana yake ifanyike selection, watu wang'amue. Waking'amua kuona kwamba katika hii program tulionayo tuna vijana muhimu katika fani fulani, hawa vijana tukiwaendeleza katika fani fulani, maana yake wataiva katika fani hii. Tukiwapeleka katika fani hii watakuwa wameiva, kwa sababu tumewafanyia training, tumeweza kujua na kuona ule uwezo wao. Mimi niko pale Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro kama afisa udahili. Vijana wetu niliongea nao mwanzo, lakini pia sasa nawakumbusha na wazazi wakiwepo pale. Kuna programs mbalimbali zinatolewa za kuanzia hizi ngazi za cheti. Nilieleza siku hiyo kwa urefu zaidi na wao wakanielewa.
Lakini tunazo program za kuanzia ngazi ya cheti. Kuna kozi za kuanzia ngazi ya cheti, diploma, lakini mpaka degree na masters sasa hivi tunazo, alhamdulillah, tunaendelea kuexcel. Kwa hiyo wazazi wafanye hima, wawalete vijana katika kituo hicho cha Uislamu. Maana yake kijana akifika katika kituo hicho atakuwa katika sehemu salama, lakini pia yale ambayo alijifunza ataenda kuyaongeza zaidi na kujitanua zaidi, kwa sababu chuo maana kama nilivyoeleza cha Waislamu, maana yake swala la maadili, swala la hizi extra curriculum programs, hizi programs ambazo tunaziona hapa zimefanyika, lakini kule pia kuna mwendelezo wa program mfano wa hizo. Maana yake vijana wakifika wanaweza wakanolewa na mtu akatoka ni mtu mahiri zaidi. Kwa hiyo hili nilipenda pia nilizungumze ili wazazi, viongozi wetu pia tunao waweze kulitambua na tulielewe.
Ikumbukwe kuwa programu hii ya malezi ilianza miaka 3 iliyopita kwa ajili ya wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 hapa nchini. Nikiripoti kutoka Kawe Ukwamani, mimi ni ripota wako Akram Tesua wa An-Nuur TV. Nikuase usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako pendwa ya An-Nuur TV, sauti ya Waislamu. Asanteni.